Nashukuru sana kwa kuja na mimi katika kufanya majaribio ya pili. Juzi ilifanyika majaribio ya kwanza ambayo meli ilitembezwa takriban masaa 12, walifika mpaka kisiwa cha Ukerewe na wakafanya majaribio mbalimbali, wakafanya full stern, yani kwenda nyuma na kwenda mbele. Walifanya majaribio mbalimbali ya kitaalamu na majaribio hayo yalifanikiwa kwa 100%. Na leo tunafanya majaribio ya pili ambayo mimi nimekuja, nataka tufanye majaribio kwa muda mfupi tu, na nyie wote mashahidi. Tumetoka pale ilipokuwa tumekuja karibu ya Mwanza South. Majaribio yamekuwa mazuri na tumefika mpaka katika majaribio mpaka knots 15 tumefika pale, wakati tuko pale afu tukageuza tukarudi. Hayo ni upande wa majaribio, lakini napenda kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha Wizara ya Uchukuzi kuweza kuenda kukamilisha mradi huu kwa 100%. Mradi huu takriban zitatumika shilingi bilioni 127.27 kwa meli hii ya MV Mwanza hapa kazi tu, ambayo ina uwezo wa kubeba abiria 1200 na mzigo takriban tani 400 pamoja na magari si chini ya magari 28. Meli hii kama mnavyoona ni meli ya kisasa, ni meli ambayo baada ya kukamilika kwake itafanya safari na wananchi naamini watafurahia safari ya meli hii. Meli hii itakuwa ni ya kisasa ambayo kwa hapa Tanzania katika meli za maziwa hakuna meli kama hii. Sio hapa kwetu tu, hata nchi za jirani hawana meli ambayo itakuwa na uwezo kama huu na meli ambayo imejengwa kwa kisasa. Jambo jingine muhimu la kuzungumza kwamba meli hii imejengwa na Watanzania wakishirikiana na wataalamu kutoka South Korea. Kama mnavyoona, wahandisi wetu wengi wameshiriki kujenga meli hii toka mwanzo, from scratch, mpaka leo tunafanya test. Hapa tuna wataalamu aina mbalimbali, tuna mechanical engineer, tuna naval architecture, tuna welders, tuna survey, tuna watu mbalimbali. Kwa kweli meli hii imekuwa ni kiwanda kikubwa sana cha kutoa elimu kwa vitendo kwa Watanzania. Vijana hawa wamepata mafunzo kwenye vyuo vyetu, lakini hapa wamekuja kupata elimu kwa vitendo na wamejifunza vizuri. Naamini katika kazi tunazokwenda kuzifanya za ujenzi wa meli tutakwenda vizuri. Lini meli hii itaanza kazi? Tunaendelea na taratibu zetu za majaribio mbalimbali, lazima tufanye majaribio mbalimbali. Hapa tunaongozwa na standardi za kimataifa, tunaenda na standardi zile zikikamilika, baadaye tunategemea unakofika mwezi huko wa Juni, naamini itakuwa kila kitu kimekamilika na utaweza kuanza safari. Tutasukuma tuweze kufanya safari kabla hapo, lakini naamini kwa mtaratibu tunaokwenda nao ikifika mwezi Juni kila kitu itakuwa kimemalizika. Jambo la msingi kwenye hapa sio kukimbilia kumaliza tu kuanza safari, lakini kuhakikisha kwamba tunaenda kuanza safari, tuhakikisha kwamba usalama wa abiria wetu ndio namba moja. Kwenye maritime transportation, usalama wa abiria ndio namba moja. Kwa vile naamini kila kitu kitapokamilika, kama ni mwezi wa 5 mwisho mwisho au mwezi wa 6 ama mwezi wa 7, kazi ya kuhudumia abiria itaanza mara moja. Mwisho, ninapenda kumshukuru tena Mheshimiwa Rais kwa mara ya pili, sababu tumejenga meli hii, lakini tumejenga au tunaenda kujenga meli nyingi. Kwa upande wa Ziwa Tanganyika, takriban bilioni 620 zimetolewa kwa ajili ya kujenga meli mbili na kujenga kiwanda cha kutengezea meli. Meli moja itatumika Ziwa Tanganyika ambayo itakuwa na urefu wa kuchukua tani 3,000 na itakuwa ni meli ya Roro Ferry Wagon. Maana yake nini? Maana yake unaingiza mabehewa, unaingiza magari, inaweza kwenda kutoka Kigoma mpaka ikaenda DRC, door to door, kama tunaofanya kule sisi visiwani. Mzigo unatoka Dar es Salaam unaingizwa kwenye gari mpaka unafika kwetu mimi Pemba, unaletwa kwenye gari hivyo hivyo. Kwa vile mambo haya yote makubwa anayofanya, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Katika miaka yake hii mitatu amefanya mambo makubwa kwenye sekta ya uchukuzi na tunajivunia sana.
Hii meli kabla haijaanza majaribio ilikuwa imefikisha 93%. Kwa hiyo haya majaribio yanayofanyika itafikisha hii meli 96% kwa sababu haya majaribio yataongeza 3% pale. Kwa hiyo wataalamu wameangalia na vifaa vyote vilivyowekwa viko vizuri, marekebisho ni madogo sana.
Ndio maana umeona wataalamu wengine wamekishaondoka, waliokuja kutoka Poland, waliokuja kutoka China na Korea Kusini wameshaondoka, kwa sababu kila mmoja alikuwa na sehemu yake ya kuangalia. Kwa hiyo kila mtu aliyeangalia sehemu yake ameridhika, ameondoka na ametoa warranty. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwa asilimia karibu zote tumefanikisha hilo zoezi la majaribio. Ndio maana limefanyika siku mbili badala ya siku tatu zilizopangwa, kwa sababu baada ya siku mbili ikaonekana kwamba hakuna haja ya kwenda siku ya tatu, kwa sababu vyote ambavyo itakuangaliwa viko vizuri. Kwa hiyo wataalamu karibuni watatangaza kwamba tumeshafika asilimia 96. Baada ya hapo sasa kuna zile asilimia 4 zilizobaki ambazo ndizo hizo ambazo nazisema mara kwa mara ni samani ndani ya meli pamoja na samani ni furniture pamoja na installation ya vitu vingine, ceiling board na nini. Nimeona huko chini bado hakuna carpet na nini. Na viti na vitanda ambavyo ndivyo vinamaliziwa, sehemu za majiko, kuwekwa majiko, kufungwa vizuri sasa vyumbani kule, makabati na kila kitu, ili meli ikabidhiwe. Hiyo ndio sehemu ya asilimia 4 ambazo zitakuwa zimebaki. Baada ya hapo sasa itafanyiwa tena majaribio mengine kama wataalamu wanavyotuambia, ili tukabidhiwe rasmi na mkandarasi. Kwa hiyo mimi napenda tu ni kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, na mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hatua hii ya kumalizia hii meli. Hii meli wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani miaka mitatu iliyopita, unajua yote ilikuwa asilimia 40. Sasa hivi tumefikisha hizo asilimia 96, 93, kwa maana ya baada ya muda tutatangaza asilimia mpya ya hiyo meli. Kwa hiyo zote hizo zina maana kwamba ni fedha zimetolewa. Mkandarasi hawezi kujenga kama hajapewa fedha. Kwa kuna fedha zimetolewa ndio kufika hiyo idadi ya fedha ambazo Mheshimiwa Waziri amezitamka. Kwa hiyo tushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendeleza ujenzi wa hii meli ambao tumefikia mwisho. Sisi kutokana na mkataba ulivyo, meli tunatarajiwa kwamba itakamilika ifikapo mwisho wa mwezi Mei. Hii ni kiutaalamu, wataalamu watazungumza, lakini mkataba unasema hivyo.
Asante. Kwa majina naitwa Rayton Kwembe. Mimi ni mwakilishi wa kampuni ya Gas and Tech hapa Tanzania, na pembeni yangu yuko bwana DM Kwak, yeye ndo alikuwa msimamizi wa ujenzi wa meli hii. Kwa kwanza kabisa tungependa kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupa imani sisi wakandarasi kuijenga meli hii. Kama mnavyojua project hii haikuwa rahisi. Mradi huu ulikuwa ni mgumu sana kwa sababu meli ambayo imejengwa, mnaona hii meli imekamilika, lakini meli imejengwa vipande vipande, kutoka kipande cha kwanza kabisa, vipande vilikuwa vinatoka Korea vinaungwa hapa. Na hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa mradi wa namna hii na ukubwa huu kufanywa katika ukanda huu wa Afrika. Kwa hiyo ilikuwa ni project ngumu sana, lakini tulihakikisha tunazingatia viwango vyote kama vile ambavyo vimefanyika ingekuwa imejengwa kule Korea. Kwa hiyo hata hapa nilikuwa naongea na mwenzangu, tukawa tunashauriana kwamba ukiangalia kwa ubora wa meli ilivyojengwa inawezekana ikawa na ubora zaidi kuliko hata vile ambavyo imejengwa ingejengwa wakati ipo Korea. Na hiyo ni kutokana na kwamba tulileta wataalamu wa hali ya juu, lakini pia walifanya kazi kwa ukaribu na wataalamu wa ndani.
Mimi naomba ni waombe wanahabari kuwataarifu wakazi wa kanda ya Ziwa, nchi jirani na Watanzania kwa ujumla kuhusu jinsi ya kuitunza meli hii ambayo itaanza kazi hivi karibuni. Meli ni ya kisasa ikiwa na sensors nyingi sana, hivyo inatakiwa itumike inavyotakiwa ili tusije tukatengeneza uharibifu au ubovu wowote. Kwa mfano, tuna vioo vyetu ambavyo vinafanana na vile vya kwenye ndege. Sasa naamini Watanzania wanafanya matumizi sahihi ya vioo hivyo, lakini tunaomba tuwakumbushe kwamba mifumo ya meli hii yenye sensors mbalimbali, ikiwapo kutatokea tatizo lolote tu, basi mifumo yote inasimama, inakufa na kupelekea matatizo mengi ya meli au hata meli kusimamishwa kwa ajili ya matengenezo. Hii maana yake nini? Hii maana yake tunaomba mwajulishe Watanzania kuhusu kuheshimu maelekezo ya matumizi sahihi ya vyote vilivyomo ndani ya meli, hata kwa wale abiria ambao watakuwa wanafanya mambo ya kuchaji simu zao au matumizi ya vifaa mbalimbali vya umeme, basi waheshimu maelekezo ya watendaji wa meli. Kutakuwa na elevator ambayo nayo tunaomba iheshimiwe, wasije watu wakaweka mzigo mkubwa au wakaingia wengi kuliko uwezo wa elevator na tukapelekea kuiharibu Na hatimaye kusimamisha matumizi ya elevator hiyo, huku mkikumbuka au tunaomba mwafahamishe wananchi kwamba vifaa vyote vimetoka nje ya nchi hii. Kwa hiyo iwapo tutaiharibu hiyo elevator, italazimika kutumia muda kupata vipuri, na wakati huo mji wa Mwanza ndio una hospitali ya kanda, tunapata wagonjwa, tunapata watu wazima. Kwa hiyo italeta ugumu wa kuingiza ndani ya meli, ukizingatia meli ina ghorofa 4. Sasa tukirudi katika kile ambacho nataka kuwafahamisha wanahabari ili ufahamishe umma, ni kwamba katika muda wote wa safari maelekezo yatakayokuwa yakitolewa kwa nyakati mbalimbali na mabaharia wa meli au watu wa masoko wa meli, basi abiria wote waheshimu mambo hayo ambayo wanaelekezwa, kwa sababu kwa kufanya hivyo ndio tutaifanya meli yetu isipate shida yoyote, kwa sababu kila shida itakayotokea inahitaji muda wa kuagiza kipuri. Hakuna kipuri ambacho kipo katika soko la ndani.